Wa Kenya, moso followers wa senior Dave, wa senior Dave, do you people really watching what I always speak here? Mimi nampigianga senior Dave saa zingine maybe kama ataka kumwambia kitu muhimu ashiki simu. Sijui maybe anakuwa kwa mission. Lakini you people need to listen for my analysis. Sai ukiangalia video zangu my last 2 days videos. Okay, tangu yule gaidi apatikane pale kwa yule gaidi ambayo yule the most dangerous gaidi yule Dave alikuwa na wachacha kwa gari na Fred. Nilisema hivi, huyu jamaa hata kama mnamwacha kwa gari, fungeni mguu, fungeni mkono na nyuma hivi, hata akuwa na access kila kitu hapo. Sijajua yeye ndiye ameenda na hiyo gari, sijajua, lakini najua ni yeye. Manake unajua kuna watu wengine wanazaliwa hii dunia, lakini kazi yao ni ugaidi. Hiyo ndio kazi wanafanya na wanakula nayo na wanajenga nayo manyumba, wanafanya nayo biashara, na hiyo kazi ya ugaidi, hiyo kazi ya ugaidi ndio wamependa, wengine wamependa. Sasa wewe ni niambieni, huyu gaidi akienda, do you think yule hata mungekuwa na njagi pale mnamwacha na polisi moja pale ndani? Na nilisema huyu jamaa mnawacha kwa hii gari, huyu jamaa mnawacha kwa hii gari atakupea shida. Isida mufunge kwa nyuma, asikuwe na access kila kitu. Ukidhani nadanganya, enda kwa video zangu 2 days ago, utapata nimeongelelea hiyo kitu. Ndio maana nauliza, do you people really watching me nikipost kitu hapa na mnaiona yote? Because mimi siongeangi vitu tu, naongelelea kitu ambayo najua itafanyika. Kuna siku niliongea kitu ambayo ikafanyika, watu wakaniambia, kwani unafanya biashara na huyo? Unafanya biashara na huyo? Ndio nikasema siku hizi sitakuwa naongea kitu ambayo ninajua itafanyika. Lakini hiyo niliongelelea. Huyo jamaa akienda na hiyo gari, not that anaenda na hiyo gari sijui anaenda kuuza. No. Anaenda na hiyo gari ili apate njia ya kuepa, atupotee. Sasa nyinyi mniambie, huyu jamaa akienda akapotea, unajua maisha ya David itakuwa hatarini? Na maisha ya yule msichana atakuwa hatarini? Eh? Hiyo ni mambo gani? Hiyo ni mambo gani? Hiyo ni mambo gani? Hiyo gari anaenda nayo anawacha huko mbele, yeye anapotea. What next? Maisha ya David itakuwa hatarini, DCI Fred maisha yake itakuwa hatarini, yule msichana wa jana maisha yake itakuwa hatarini. Omera. Saa zingine mnisikize. Kwanga mtu ambao wananisikiza. Kwani watu wote ambao wanasikiza. I can't waste my time talking here and I speak nikuwe pointless. Naongea vitu najua zitafanyika. Na saa hii wenye huyu jamaa ameenda na gari, gari mnaenda kupata. Lakini huyu jamaa mtampata. Utampata wapi? Utampata wapi? Amekimbia, amepotea, utampata wapi? Utampata wapi? Kama ni simu anaenda kutupa, anaenda kununua simu nyingine, maana yake mtu ambaye ako na pesa. Akinunua simu nyingine mtampata wapi? Utasikia tu watu wamekuja, umeuliwa, umekidnapiwa. Sijasema ni huyu jamaa ameenda na gari, bado sijui, lakini kama ni yeye, kuweni makini mahali popote mko. Otherwise, I'm still coming back with the same analysis with a different topic. Bye bye.